Mambo vipi? Kwa majina naitwa Scholar Frank, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, na leo hapa M15 tulikuwa na event ya stage play kama sisi broadcasting mwaka wa tatu, idara ya uandishi wa habari. Tulikuwa tuna stage play hapa M15 na tulikuwa tunacheza movie tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Kazi Mwendo, ya pili ilikuwa ni Siku Zangu, na movie ya tatu ambayo mimi mwenyewe nilikuwepo as main character inaitwa Sadoki. Mimi nilikuwa nacheza kama Tunu ambaye nilikuwa na mpenzi wangu akaenda zake kijijini kutafuta maisha, nikakosa uvumilivu wa kumsubiri. So ndo hivyo ilivyotokea. Mwisho wa siku nikaolewa na mwanaume mwingine, lakini mimi tu niwaase kwamba muwe na uvumilivu. Uvumilivu ni kila kitu.
Sawa, unadhani ni kitu gani haswa kizuri ambacho watu wengi wamekipenda humo ndani kutokana na maonesho ya leo?
Kama unavyojua vijana wengi wanapenda masuala ya mapenzi, so zile scene labda za kucheza, za kushikana, za kuvutana ndo ambazo zimewakosha, wamezipenda.
Una kitu gani cha kumwambia mtu ambaye hajafika leo?
Amekosa, yani amekosa, yani amekosa, afu amezingua, yani hiyo mbaya.
Sawa. Kwenye career yako ya uandishi wa habari, unadhani sanaa ina mchango gani kuhakikisha kwamba unafika mahali kwenye ndoto zako?
Sanaa ina mchango gani?
Kwenye career yako.
Kwenye career yangu.
Sanaa ya.
Sanaa ina mchango mkubwa kwenye career yangu. Kwanza inanitengenezea mimi confidence. Kwa mfano kama leo nimesimama hapo mbele za watu wengi mno. Kwa hiyo nahisi mimi kwenye sanaa yangu ya uandishi wa habari kuna confidence ambayo nimeipata ambayo siwezi kuogopa kusimama sehemu yoyote hata kama kuna watu wengi kiasi gani. Nahisi sanaa inaongeza confidence na ujuzi kwenye tasnia yangu mimi ya uandishi wa habari.
Kwenye uigizaji role model wako ni nani?
Mimi mwenyewe.
Haya. Kitambulisho?
Mimi naitwa Alphonse Albinus. Kwenye stage play za leo nimecheza stage play moja ya jina la Sadoki ambayo ilikuwa ni stage play ya mwisho. Ilikuwa ni story ya mapenzi ambayo Sadoki alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na mapenzi na binti mmoja, ameenda mjini kutafuta maisha, mwisho wa siku karudi, kachelewa bwana, chelewa chelewa, kuta mpenzi wake kashaolewa na mtu mwingine. Kumuomba kama vipi, kamnawa bwana. Kwa Sadoki amelikosa tunda bwana.
Au sio? Ni kitu gani kizuri ambacho mlikuwa mmekizingatia kwenye uandaaji wa show ya waonesho lenu?
Ambacho tulikuwa tumekizingatia kikubwa kizuri ilikuwa ni ubunifu wa kutumia choreography ya muziki kwa ajili ya kuportray message. Japo tumepata changamoto kidogo ya sound kwenye muziki wa mwanzoni, lakini muziki wa katikati na mwishoni tumeweza kufanikiwa kuweza kutumia muziki kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe. Tulikuwa tunatamani movie yetu iwe kwa ajili ya dance zaidi, yani mapenzi yetu tuonyeshe kwenye term of dance, usaliti tuwekee dance ya hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumestick zaidi kwenye kutumia muziki wa choreography kwa ajili ya kuonyesha ujumbe ambao tulikuwa tunataka kuwasilisha katika jamii.
Sawa, unadhani sanaa ina mchango gani kwenye career yako?
Sanaa ina mchango mkubwa. Cha kwanza inaongeza wigo wa kufikiri kama mwandishi wa habari, lakini pia inaongeza added CV, kwa maana kwamba ukiwa na utangazaji lakini pia unaweza kuigiza katika mazingira tofauti tofauti, stage play, lakini movies za kurekodiwa, inakuwa ni added advantage kwenye CV yako.
Au sio?
Yeah.
Una neno gani la kumwambia ambaye amekosa onesho la leo?
Cha kumwambia ni kwamba amekosa vitu vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu vilivyoonekana leo haviwezi kujirudia, havijarekodiwa sehemu yoyote, kwa imempita, imepita, tukutane mwakani. Hivyo yani.
Unadhani tasnia ya habari kwa watu wanaopikwa hapa Sauti wana tofauti gani na maeneo mengine?
Utofauti ni mkubwa. Kwa sababu gani? Ni sababu cha kwanza ni vitendo, cha pili syllabus ambayo inatumika Sauti ni tofauti na vyuo vingine ukilinganisha, kwa sababu ukijaribu kuuliza wenzetu kitu fulani mnasoma, kitu fulani mnasoma, unakuta hivyo vitu hawajavipitia. Lakini pia content based ambayo tunasoma hapa ni vitendo, vitendo, vitendo mpaka mwisho. Unaona stage play kama hizi, unaona watu wanafanya habari, unaona watu wanafanya vipindi, so energy, energy mpaka mwisho. Yeah.
Au
Japo tu kwamba waandaaji wa hii stage play za leo Mr. Thomas Sancho, una kipi cha kumwambia kama mwalimu wako, lakini pia kama mtu ambaye ana mchango mkubwa kwa hicho ambacho umekifanya leo?
Cha kwanza nikipenda nitoe credit, cha kwanza ni spirit ambayo ameweka ndani yetu. Yaani ni mtu ambaye anachokiamini yeye, anataka nao uamini the same. Kwa hiyo kwenye process ya kumfanya mtu amini kile anachokiamini ndio mchakato. Lakini yeye anaweza kutoa energy, force na mechanism nyingi ambazo mwisho wa siku mnajikuta wote mmevaa kitu kimoja. Unakuja unafanya vitu ambavyo pengine katika uhalisia wako sio tabia zako, lakini kwa sababu ya kile kitu ambacho anakiimpact kwetu tunaweza kufanikiwa. Na vitu ni vitatu tu: nidhamu, kujali muda, lakini pia kufanya kitu kwa passion, yani passion, everything with passion, kila kitu kinaenda fresh.